Naitwa Mohamed Mriri, ni mhitimu wa shahada ya benki na fedha kutoka Chuo cha Usimamizi wa Fedha IFM, lakini pia ni mkufunzi wa masuala ya cryptocurrency, masuala ya Bitcoin. Leo tunakuja kukuletea kidogo uelewa wa nini hasa cryptocurrency na Bitcoin kiujumla. Sasa nikianza na neno lenyewe cryptocurrency, crypto ni kitu ambacho unaweza ukakiona lakini ukiwezi kukishika. Crypto kwa maana ni kitu ambacho unaweza kukiona lakini hauwezi kukishika. Currency ni sarafu kama ambavyo inajulikana. Kwa hiyo tukiliunganisha neno lote kama cryptocurrency, maana yake ni kitu ambacho unaweza ukakiona, ni sarafu ambayo unaweza ukaiona lakini hauwezi kuishika. Sasa cryptocurrency zipo nyingi sana duniani, zipo zaidi ya 1000, lakini cryptocurrency kubwa kuliko yote ni Bitcoin. Bitcoin ndo cryptocurrency kubwa kuliko zote na ndo mama ya cryptocurrency duniani. Bitcoin yenyewe ilianzishwa mwaka 2009 na mtu mmoja anaitwa Satoshi Nakamoto. Wakati huo ikiwa ina thamani ndogo sana ya zaidi ya chini ya $1, ikiwa na thamani ya chini ya $1 mwaka 2009. Hapo ndo mwaka ambao Bitcoin ilianzishwa na mfumo mzima wa cryptocurrency ulikuja duniani. Kutoka hapo cryptocurrency zimekuwa zikivumbuliwa kila miaka inavyozidi kwenda, lakini Bitcoin imezidi kuongoza soko zima la cryptocurrency. Thamani ya Bitcoin imezidi kupanda kila miaka inavyozidi kwenda, kuanzia mwaka ambao imevumbuliwa mwaka 2009 ikiwa $1 mpaka sasa tunavyozungumza Bitcoin na zaidi ya thamani ya $10,000, zaidi ya milioni 20 za Kitanzania. Bitcoin yenyewe kwa Tanzania inafanya kazi vizuri na una uwezo wa kuipata na kuimiliki Bitcoin kwa sababu ni uwekezaji kama uwekezaji mwingine. Kuwekeza katika Bitcoin au cryptocurrency ni sawa na kuwekeza katika ardhi. Maana yake ni kwamba unanunua na kuihifadhi kisha inakuja kupanda muda unavyozidi kwenda. Mfano, ukinunua kiploti cha ardhi leo labda maeneo ya Kigamboni kwa milioni 5, baada ya miaka 10 kile kiploti hakitakuwa milioni 5 tena, kinaweza kuwa zaidi ya milioni 20. Ndio ambavyo uwekezaji katika Bitcoin na cryptocurrency unavyofanyika. Kwa hiyo unanunua Bitcoin kwa thamani ndogo, kwa pesa yoyote ulionayo, sio lazima uwe na $10,000, unaweza ukawa una chini ya hapo, una 50,000, una 20,000, una 100,000, 200,000, 500,000, ukanunua kwa thamani ya hela ulionayo, kisha ukahifadhi, baadaye inakuja kupanda kulingana na namna ambavyo soko litakuwa linaenda kwa wakati huo. Mfano, mwaka 2017 Januari, Bitcoin moja ilinunuliwa kwa $1,000 sawa na milioni 2 za Kitanzania, ambapo mpaka Desemba 2017 Bitcoin moja iliweza kufika thamani ya $17,000 ambayo ni sawa na milioni 48 za Kitanzania. Maana yake ni kwamba kama ulinunua Bitcoin moja Januari 2017 kwa milioni 2, mpaka Desemba ulikuwa una faida ya milioni 46 na zaidi kulingana na thamani yake ilivyopanda kwa wakati huo. Kwa hiyo huo ni mfano mdogo tu wa namna ambavyo unaweza ukawekeza katika Bitcoin na sarafu nyingine. Kwa hiyo sio lazima ununue Bitcoin ya $10,000. Unaweza ukawa una shilingi 50,000, una shilingi 100,000, una shilingi 500,000 ukanunua na ukaweza kupata Bitcoin. Sasa ili uweze kupata Bitcoin unahitaji kitu kinaitwa Bitcoin Wallet, ambayo Bitcoin Wallet inapatikana katika baadhi ya makampuni ambayo yanapatikana online. Mfano ni Remitano au Local Bitcoin. Unaweza ukapata Bitcoin zako kwa kufungua Bitcoin Wallet. Kuna mawakala wanakuwepo wanaziuza kwa thamani ya pesa ulionayo. Ukishafungua wallet unainunua, unaihifadhi, unasubiria sasa muda uendelee kwenda ipande thamani ili uweze kuiuza uondoke na faida yako.
Mimi naitwa Anthony Mlelwa. Mwenye pia ni mfanyabiashara au ni mwekezaji na pia ni mfanyabiashara wa cryptocurrency. Na kama tunavyopenda kuzungumzia, actually tunazungumzia sana Bitcoin kwa sababu Bitcoin ndo mama wa cryptocurrency zote duniani. Kwa Tanzania kama unavyoona sisi ni mojawapo kati ya mashuhuda ambao tunaweza kufanikiwa sana na Bitcoin kwa sababu Mimi nakumbuka mara ya kwanza nimepata awareness ya Bitcoin nilikuwa chuo mwaka wa tatu mwaka juzi. Nilikuwa naisikia tu Bitcoin, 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 lakini I didn't know yani ni nini hasa. Kwa hiyo nikaanza kuifuatilia, lakini baada ya kumaliza chuo plus changamoto za ajira nikajikuta tayari nazidi kuchimbua na kuweza kuipata Bitcoin na kujua ni kitu gani. Lakini nilipokuja kugundua vizuri baadaye, kumbe Bitcoin Tanzania ina function vizuri, kuna mawakala wengi sana ambao wanafanya trading ya Bitcoin. Unaweza ukanunua na kuuza Bitcoin Tanzania hapa hapa, kwa sababu kuna application ambazo hizo ni wallets ambazo tunaweza kuzihifadhi Bitcoin ambazo zinaweza kufacilitate trading ya Tanzania kwa Tigo Pesa na M-Pesa, ukapata Bitcoin zako na ukaziuza ukashika na cash mkononi vizuri kabisa. Na mojawapo kati ya wallets ambazo tunazitumia sana Tanzania ni Remitano na Local Bitcoin ambazo ndo zina mawakala wengi wa Kitanzania locally, ambao unaweza kuwasiliana tu naye kwa simu ukauza Bitcoin zako ukapata pesa, au ukanunua Bitcoin ukampa pesa. It is very simple. Kwa hiyo kwa Tanzania ni biashara ambayo ni nzuri kama alivyotangulizia mwelezaji mwenzangu, Bitcoin huwa inapanda na kushuka. Na hizi crypto kama tulivyosema ziko nyingi, lakini upandaji na ushukaji wa thamani ya Bitcoin au cryptocurrency yoyote huwa inategemea vitu kama sio vitatu au viwili, lakini vikubwa sana sana huwa inakuwa ni uhitaji au matumizi pamoja na brandi na pia usability yake na uhitaji wa watu. Kwa hiyo unakuta kuna uhitaji, usability pamoja na brand. Yaani sasa tukazungumzia leo, ukichukua Samsung Mlimani City na ukichukua Samsung Kariakoo, ukimpa mtu zawadi, obviously atachukua Samsung ambayo imenunuliwa Mlimani City. Kwa nini? Kwa sababu ya brand. Kwa Bitcoin ina brand kubwa sana kwa sababu it was firstly yani introduced katika ulimwengu wa cryptocurrency. Kwa brand yake ni kubwa na ndio maana thamani yake kuishika inakuwa ni ngumu. Ukiangalia range ya Bitcoin, I mean cryptocurrency nyingine na Bitcoin, unakuta Bitcoin iko mbali sana kwa sababu ya brand yake. Alafu kitu cha pili, matumizi yake. Sasa hizi sehemu nyingi sana wanapokea Bitcoin. Kwa mfano ukiangalia Beforward wanapokea, unaweza kununua gari Beforward kutumia Bitcoin, eh. Kuna makasino kibao sasa wanatumia Bitcoin. Ukifika pale una scan barcode yako, unafanya huduma zote za mle ndani. Kuna ma restaurant sasa hapa Dar es Salaam penyewe yanapokea Bitcoin. South Africa ishafika ATM ya Bitcoin. Kenya inakuja kesho kutwa tu Bitcoin. Na kama mliona juzi, I mean kama sio last week, Mr. Kenyatta alikuwa ana introduce blockchain katika nchi yake. Kwa hiyo unakuta tayari kutokana na mahitaji yanakuwa ni makubwa ya Bitcoin na brand yake, obviously thamani yake inazidi kufanya nini? Inazidi kupanda. Lakini pia sometimes huwa inashuka kwa sababu ya habari. Kwa mfano mwezi uliopita Korea I mean Asia walibani nani Bitcoin kutumika katika nchi zao. It's obvious pale watu walikuwa nini? Walishtuka, na asilimia 21 ya Bitcoin zilikuwa zinamilikiwa zilikuwa Asia. Kwa ina maana wale wote ambao zilikuwa banned kule ikabidi waziuze zikaingia wapi? Sokoni. Kwa that means zikawa demand ikawa ni ndogo kuliko coin zilizokuwepo sokoni. Kwa hiyo thamani ikashuka. Lakini sasa kwa sisi ambao tunajua cryptocurrency ule muda ndo tunanunua. Sasa kama sasa tunaona tayari imeshaanza kufanya nini? Imeanza kupanda. Kwa hiyo fluctuation yake huwa inakuwa ni kipindi kutokana na habari au uhitaji na brand yake. Kwa hiyo unakuta Bitcoin kipindi cha mwanzoni mwa mwaka huwa inashuka pia kwa sababu ya watu wengi huwa wanaenda ku holiday, wanauza Bitcoin zao zinakuwa nyingi sokoni, kwa hiyo zinakuwa zinashuka. Unaona? Lakini wakirudi sasa sokoni ndio unakuta ina erupt, na ndio maana unakuta mwezi wa kwanza Bitcoin inakuwa na thamani ndogo hata crypto zote, lakini ikifika mwezi wa 9 mpaka mwezi wa 12 hauwezi kununua Bitcoin pale. Na kwa mfano safari hii projection yake ina range kutoka dola 35,000 mpaka 50,000. That means hiyo ni projection, lakini hizi kazidi. Lakini sasa hizi Bitcoin moja ina range kwenye dola 10,000. Sasa fikiria leo Bitcoin moja ni milioni 22. Lakini mwezi wa 9 itakuwa milioni 112. Imagine, yani ndio hata huwezi kuinunua. Lakini kwa mfano mimi mwenyewe nayeongea nilianza na mtaji wa 50,000 kwenye Bitcoin trading. Lakini right now nina uwezo wa kujilipia kodi ya apartment yangu kubwa tu ya kisasa, ninaishi yani, lakini I'm just sitting down like this na trade Bitcoin, na kwa siku naweza nikaingiza mpaka 500,000, sometimes hadi milioni 4, inategemea na market cap siku imekaa vipi. Unaona? Kwa hiyo ni business ambayo kwa vijana kama sisi na Watanzania walio wengi, hata wafanyabiashara wakubwa wanaweza kainvest kwa sababu ni guarantee. Na uzuri wa Bitcoin haijawa centralized. Inamaanisha kwamba hakuna nchi ikitokea sijui imeyumba kiuchumi eti Bitcoin itashuka, hapana, kwa sababu hakuna mtu ambaye ameishikilia. Leo Marekani kukitokea vita, obvious dola itashuka thamani yake kwa sababu kumeshatokea machafuko kule, lakini Bitcoin haimilikiwi sehemu yoyote. Kwa hata dunia nzima ikitokea kuna vita, still Bitcoin itabakia na thamani yake vile vile. Tunaweza tukaona mfano mdogo kama kina 50 Cent. 50 Cent mwaka 2016 kama sikosei, aliuza albamu yake kwa Bitcoin 7,000. Lakini sasa hizi 7,000 Bitcoin, yani huwezi kuzungumzia ni pesa ya kiasi gani, lakini kipindi kile Bitcoin ilikuwa na thamani ndogo, sijui kwa dola 10 na ngapi, 12 sijui. Na Bitcoin ya kwanza trading yake kama mnavyoona walinunulia pizza.
Pizza moja ilinunua kwa Bitcoin moja, walifanya trading kama kutest, lakini leo watu wanaitafuta Bitcoin kuliko kawaida. Unaona? Kwa hiyo Tanzania status ya Bitcoin iko vizuri, lakini tu watu awareness bado hawana, kwa sababu watu hatutaki kuspeculate kuhusu the new technology of the world katika swala zima la currency. Ndio maana unakuta ni wachache ambao wanafaidika na hivyo vitu, na watu wengi watakapokuja kujua kuhusu cryptocurrency tayari itakuwa ni vigumu kuweza kuafford kuweza kununua hivyo vitu, kwa sababu wewe fikiria leo mimi namiliki Bitcoin labda 0.5 kwa milioni 10, lakini ikifika mwezi wa 9 Bitcoin 0.5 itakuwa ni milioni 50. Sasa nani atakayenunua? Utakuta tayari unanunua hizi ndogo ndogo, tayari inakuwa inashindikana. Lakini Bitcoin ndo future ya ulimwengu huu katika swala zima la currency, na unavyoona jinsi inavyozidi kutumika sasa hizi, ukiangalia investment nyingi za ununuaji wa hisa kwenye makampuni ya online wanaipokea Bitcoin kama number one way of depositing. Unaona? Kwa unakuta Bitcoin bado ina uhitaji mkubwa. Sawa, kuna nyingine zinafuata kama Ethereum na Ripple, Litecoin, lakini still Bitcoin ukiangalia kila kampuni method za payment utakuta ni Bitcoin. Alafu uzuri wa Bitcoin, unaweza ukasafiri na pesa yako kutoka hapa mpaka Marekani without charges, kwa sababu Bitcoin ni Bitcoin tu ile ile. Na especially ukiwa pesa kwenye ile wallet yao kabisa ya blockchain wallet. Ukitoka na Bitcoin zako za dola 10,000 hapa, unafika Marekani na Bitcoin zako dola 10,000 na unazitoa vizuri kabisa bila kuchajiwa hata shilingi 100 wala hela yoyote ile. Kwa unakuta Bitcoin bado tunahitaji na tunahitaji tuijue, kwa sababu inaweza kutubadilishia maisha kwa namna moja au nyingine.
Kwa kuongezea, kama ambavyo tulikuwa tumeanza kuizungumzia Bitcoin, watu pengine hawajajua hasa Bitcoin labda inafanyaje kazi ulimwenguni na kwa nini tuzungumzie Bitcoin, tuzungumzie namna zingine za malipo. Kwanza watu wanatakiwa wajue kwamba hakuna kampuni ya Bitcoin duniani. Hakuna kampuni ambayo inatambulika hii ni kampuni ya Bitcoin duniani. Bitcoin ni decentralized currency. Ni kwamba umiliki wake unamilikiwa na wananchi. Mfano kama mimi nina Bitcoin zangu moja, aliyoko Marekani mwingine ana Bitcoin 10, mwingine ana Bitcoin 100, yuko wapi wapi. Hao ndo wamiliki wa Bitcoin. Yaani Bitcoin haina central organ ambayo inaweza ika control. Tunasema hakuna Bitcoin server ambayo unaweza ukaenda uka shut down matumizi ya Bitcoin duniani. Hakuna mtu ambaye anaweza aka shut down matumizi ya Bitcoin duniani. Ndio maana kuna baadhi ya serikali nyingi ambazo zinajitahidi kuona ni namna gani ambavyo zinaweza zika control, lakini inashindikana kwa sababu hakuna Bitcoin server ambayo unaweza uka shut down matumizi ya Bitcoin duniani. Lakini pia Bitcoin ni kitu ambacho sio kila mtu anaweza akakimiliki kwa wakati fulani. Yaani ni kitu ambacho unatakiwa ujue kwamba ni uchumi ambao unamilikiwa na wananchi wenyewe, sio serikali. Ni mfumo mpya wa fedha. Mfano tulipokuwa tunasoma katika Evolution of Money, tulianza na barter trade. Evolution of money manake ni mfumo wa pesa duniani. Tulianza na barter trade. Manake zamani watu walikuwa wana exchange. Una ng'ombe, unaenda una exchange, unapewa labda mahindi. Ndio mfumo wa pesa ulivyoanza. Tukaja kwenye Iron Age, kwamba watu walikuwa wakitumia vyuma kama pesa, kwamba ukiwa una chuma ni thamani kubwa, unaweza ukai exchange kwa kitu chochote. Tukaja kwenye paper money, ndo ambazo tunazitumia zipo mpaka saizi. Tukaja kwenye plastic money, kwamba kuna plastic card, plastic nini, ukiwa unasafiri unaenda hata Marekani hauhitaji kubeba hela, unabeba plastic card yako, ukifika kule unaweza ukatoa hela kwenye ATM yote. Sasa mfumo mpya wa pesa duniani ndio cryptocurrency ambao umeingia sasa. Ni mfumo mpya na ambao Bitcoin ipo ndani yake, kwamba ni mfumo ambao una uwezo wa kusafirisha hela popote duniani bila ya chaji yoyote, ni bure na ni kusafirisha ni dakika 0. Nikiwa hapa naweza nikamtumia mtu Bitcoin Marekani, akaenda akazitoa hapo hapo ndani ya dakika 5 akapata keshi yake. Kwa hiyo unakuja kuwa ni mfumo mpya wa pesa duniani katika mifumo ya pesa. Sasa kwa watu ambao wanahitaji elimu ya cryptocurrency, wajue namna gani ambavyo wanaweza kuwekeza, ni kitu gani watakipata wapi, kwa wakati gani, watahifadhi vipi. Sisi huwa tunatoa semina zetu ambazo mara nyingi huwa zinafanyika pale Golden Tulip, sana sana siku ya Ijumaa, au inategemeana na oda ya wateja kwa wakati huo. Tunakuwa tunakusanya oda, tunapofikia wateja kiasi fulani, basi tunaandaa semina, tunawatrain kwa charge ndogo ambayo ni dola ngapi? Dola 2.
$100 kwa siku 3. Tunakupa training ya kila kitu kuhusiana na Bitcoin. Tunakupa training pia ya blockchain technology ambayo ndo kitu ambacho kipo nyuma ya Bitcoin, watu wengi hawajui. Kuna kitu kinaitwa blockchain ambayo ndio teknolojia ambayo inaihold cryptocurrency, lakini tutakupa pia awareness ya online business nyingine nyingi ambazo zitakusaidia pamoja na cryptocurrency na vitu vingine. Kwa hiyo semina zetu zinafanyika sana sana Golden Tulip kila siku ya Ijumaa, lakini tunatoa mwongozo katika group letu la WhatsApp, na hivi karibuni pia tutafungua ofisi zetu, kampuni ambayo itakuwa imesajiliwa rasmi kwa ajili ya kutoa mafunzo ya awareness ya online business kiujumla.
Actually, kama tulivyoongea hapa, tumetoa tu short summary kuhusu cryptocurrency, lakini ningependa kuhakikisha kwamba cryptocurrency ndio future ambako tunaelekea, na ukitaka kuijua cryptocurrency vizuri you need to dig up. Unatakiwa uchimbe uweze kuijua cryptocurrency vizuri, na ndio utajua kumbe kulima sio issue siku hizi, unaona, na unaweza ukajiajiri ukiwa umekaa zako na ukafanya kazi na ukaingiza pesa nzuri tu kuliko hata yule ambaye anaenda kufanya kazi, kwa sababu sisi wenyewe hapa ni wahitimu wa vyuo degree, lakini hatujaenda moja kwa moja kwa professional ambayo tulikuwa tunatumia, tumetumia tu elimu tuliyoipata kwa ajili ya kuweza kujua ulimwengu, na sasa tunaishi kwa kujitegemea, unaona. Kwa kama wakitaka kutupata kuweza kupata zaidi kuhusu all these online business, cryptocurrency, jinsi ya kuziendesha, cryptocurrency ipi ya kuinunua kwa sasa, ipi usiinunue, basi pia unaweza kutupata kwa contact zetu ambazo namba zetu ni 07, I mean 0656 24 04 72. Hiyo ni kwa mimi naitwa Anthony, lakini kwa mwenzangu ni 0719633603. Au unaweza ukatufollow kwenye peji yetu ambayo ndo kampuni tunayokaribia kuisajili inaitwa OBC Support Limited. Unaandika tu OBC_support Limited, ipo Instagram, unaweza ukatufollow pale na unaweza ukapata information, na pia unaweza ukafollow page ya rafiki yangu inaitwa Nonoli ambayo ni personal. Mimi sina page personal, lakini mimi nipo, tuna page ya kampuni na page ya business partner wangu. Kwa hiyo unaweza ukatufollow kwenye hizo page zetu OBC Support Limited au Nonoli, unaweza ukatupata pale na ukatuulizia na ukapata contacts za kuweza kujua jinsi gani tunafanya semina zetu na kwa cost zipi. Kwa hiyo tunawakaribisha sana.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SnS Sparking Conversation.